Mjatambua kwanza mrembo
Sasa unajua lazima u introduce
hapa.
Wewe ndio introduce.
king before introduce queen, au sio?
Eh?
Eh.
Sasa huyu Sister Du ndo nani?
Kuna mrembo hapa. Kuna mrembo hapa anaitwa Angel, eh?
Yeah.
Na ushaona.
Angel kweli.
Ni Angel kweli.
Eh? Si umeona? Kwani umesema ni Angel kweli. So niko naye hapa leo.
Eh.
Tukamsupport Desagu.
Mm.
Alafu yeye pia anapiga pia media yake. So yeye pia ni mtu kama nyinyi tu, ni wote.
Mm.
Mtu mnafanya pamoja.
Ah, nice one.
Mm.
Si basi tulikuwa tunafikiria labda ni plus one wako vile umemleta nini?
Yeye pia ako hapa.
PA hivi.
Anatembea na watu tofauti. Leo tumemwacha nitembee naye.
Mm. Mm.
Siku nyingine mwingine.
Kutembea tu bro, kutembea tu.
Inakubalika.
Kikazi tu.
Kukazi kikazi, kutembea tu.
Kitu ya kwanza bro, shukran jo, unapiga kazi safi. Mi kwanza mimi si ati nikujichocha, mimi nimesubscribe ile kitu.
Nashukuru sana man. Nashukuru sana man.
Wololo nilianza hivyo ile kitambo ile. So nilikuwa nataka waambie wasee ulianza kwanza lini?
Kitambo, eh?
Juu wenyewe ile story ni refu.
Mirefu, eh?
Eh.
Mm.
Wololo TV ilianza 2018, but mimi mwenyewe ilianza kwa 2015.
2018.
Mm.
2015 ndio ilianza online.
Mhm.
Ninafanya hivi.
Mm.
Umepiga shughuli bro.
So nimepiga shughuli sasa miaka 6. But sasa Wololo TV officially ilianza 2018.
Yenyewe ilijipa, nimeona hadi advert ile naangalia hivi naona naambianga wasee yenyewe ndio ile beta nipige ile.
Si uliona iki shukrani sana man.
Niliona na ilikubalika bro.
Hivyo hivyo tu.
Inafaa hivyo mtu wangu.
Nashukuru sana.
Bro, sasa hapo kwa kupata hiyo advert uliyopata kwako ulichukuaje?
Ilikuwa milestone kubwa sana.
Mhm.
Ilikuwa tu ni Mungu maza. Yaani ilikuwa tu yani ilijichora tu. Kwa wale wajaona hiyo story, ende mkaangalie kwa YouTube yangu.
Okay. Mm.
Kuna story yote nimepiga pale, story full venye nilipata.
Mm.
So kwanza nafaa kwanza kuambia wasee haikuwa ati juu ya Wololo TV, ilikuwa tu juu nilijituma.
Mm.
Niende audition venye watu wanaendaga tu audition.
Ulifika ile audition?
Nilifika audition pale tukapata kwa watu wengi, nikatoka nikakuja ingine tena.
Mm. Mm.
Nikafanya ingine, nikafanya ingine, nikafanya ingine. So ilikuwa na many auditions. So by the time imekuja ikajipa,
Ilikuwa na auditions kadhaa.
Mm.
ilikuwa audition mingi. Lakini kama uko pale nje wewe ni creative, jitume tu.
Mhm.
Moral.
Au sio? Tukicheki watu wengi sana ambao wanafanya content, wao wanakuja alafu wanaisha. Nini ambacho kimekufanya miaka 6 mpaka umestay kwenye game?
Okay. Hiyo ndio ni ukweli by the way. Mwongea ukweli, watu wengi wanaingia wanatoka.
Mm.
I guess tu mimi sikuwa na others. Naambianga watu na friend jokes. Mimi sikuwa na others. Job yangu ya kwanza nilikuwa napata 1500 per month. So nikuja kwa content ni sikuwa na otherwise. Hii ndio kulikuwa na kitu naweza fanya vizuri.
We.
Mm.
Naifanya bila pressure.
Mm.
Ideas na come, Mungu ananibariki hivyo.
Mm.
So mimi nikakimbia tu nayo.
Mm.
So ikifika mahali nikaona ni nyuma ni mbali sana compared to mahali naenda.
Mm.
So nikasema sasa siwezi rudi tena nyuma mahali nimetoka.
Hawezi rudi. Alafu kitu kingine uko open kufanya na wasanii wengine. Msee akikuja hapa na kuapproach, ile introduction pia ina matter.
Niko open kufanya na
Unajua kuna vile mtu atakuja kwamba ni aje Wololo, oya, tunaweza fanya kitu nawe kesho. Mtu kama huyo unaweza mwambiaje juu kuna watu wengi wamepotea hiyo design. Unajua pia mimi semanga introduction hiyo matters a lot, unaona?
Kweli kweli.
Kuna mtu ata approach huyu mrembo, wewe ni aje Angel, wewe ni best yangu, tupige kitu naye.
Tupige kitu.
So unaweza ambiaje wasanii? Juu wasanii wengine wanasemanga, oh kuna watu wanaringa wasanii nini nini, nilimu approach tupige naye kitu akaringa. So unaweza semaje, uambiaje ni nini inatakikana ku approach msee juu introduction ina matter.
Kweli, basically ni different. Kwa mtu kama mimi sasa tukiuliza hata venye nilianza kufanya kazi na Angel hapa, ilikuwa tu ile vibe kwanza.
Yeah. Mm.
Vibe.
Ilikuwa kwanza marafiki kwanza, unaona?
Mhm.
So ukienda ku approach mtu kwanza, have it in mind that kwanza urafiki ni muhimu kwanza, unaona?
Ni ukweli.
Ndio.
Alafu kuja kwa kufanya collaboration na mtu, wataka kujiuliza huyu msee ata benefit aje?
Mm.
Sawa, wewe utapata unataka msee ufanye video na yeye, yes, sawa. Lakini yeye ata benefit aje?
Mm.
So kaa yeye ana pia kitu ya kubenefit, haita make sense, unaona?
Mm.
So watu wengi wanaku approach, wanakuambia nini, wanataka kufanya kazi na wewe.
Mm.
Alafu nawaambia mimi kama mtu kama mimi ni very simple. Mimi nitakwambia nitumie kazi yako kwanza, ni tumefanya wewe mwenyewe.
Mm.
Juu wenyewe tulianza na simu, si ati ni tulianza na simu kitambo. Na ilikuwa low quality, ilikuwa low quality.
Nimeziona mimi zile vitu zako, nimefuatilia.
Mm.
So lakini haikutuhinda. Haikuituhinda, unacheki. So kuja uniambia ati sana ngoja nipate na wewe ndio nianze kufanya. Already hapo ni anono.
Mambo mingi.
So ukitaka ku approach msee ni poa pia ukuwe mjanja. Ujifanyie kwanza, mtu aone ile effort yako. So unaweza kuwa wewe ni mfani already, naturally wewe ni mfani. Mtu anaona anasema haya, by the way msee nishaona venye anaweza work hivi.
Kitu ingine umefanya fine vile umekuja event kama hii ya Desagu. So one word to Desagu unaweza mwambiaje?
Sababu mazee endelea kupush on mazee hivyo hivyo.
Mm.
Also online mazee si ndio next big thing, unajua?
Pia tunataka utuite shughuli yako.
Tuendelee kupush hivyo. Ina come very soon.
Inakuja event kama hii tu.
Tuna celebrate moto sana.
Tuna celebrate miaka 6.
Alafu unapika pika nini hivi sai?
Mtakuja. Sasa tunapika sasa tuko na mavideo mingi sana zinakam.
Mm. Mm.
Tunapanga pia project mingi sana na warembo. Zinakam. Mtaziona tu.
Sasa bro, umeongelea kuhusu warembo, si ndio?
Na watu wa sorry.
Na zile content zako waga unatumia wasichana sana. Najua maybe once kuna zile threat umeipata. Bwana unashika bibi wangu nini vitu kama hivyo umepatana nazo ama nini?
Unapatana na controversy hivi.
Ama ni watu washaamua tu hivyo, nitafanya hivyo.
Shepa hatuna ile, kuna ile situation yenye una shoot na dem alafu dem anakwambia boyfriend yake hapendi.
Mm. Ndio hivyo.
Ziko lakini challenges tu.
Eh. Mm.
Anyway, challenge tu unapata kwa industry.
Mhm.
Labda umefanya video na mtu hajategemea iende vile inaenda, alafu ikuje i blow up.
Ndio. Ndio.
Mimi kuna content inanibambanga kwako.
Inakuwa tena ni issue.
Ile ulichange sauti, yani mtu alikuwa afikiria ni kibezi hizi. Wewe ukiongea na maboys uko na soprano, lakini kwa simu ile bass.
Ah, uliona hiyo, uliona hiyo.
Ile kitu ulifikiriaje, bro?
Hiyo ni very true. Most of our content inakuanga tu relatable. Inakuanga kitu kwa ground kabisa. So vitu kama mabocha tunapitia. Kama sasa mimi binafsi vile napitia na pia vitu mabeshi zangu wanapitia. So inaanza tu kwa relatability.
Ile kitu
Wewe pia unajua kama boy siko na sauti tofauti. Ukiongelesha dem. Hivyo, nasikia story.
Unanyenyekea.
So kwa sauti tofauti. So ukiongelesha boy mara ya kwanza atakupatia base nyingine ya maana sana. Alafu kuja kwa ground utapata soprano nyingine ushangae.
Ka soprano ni ya bouncer.
So.
Sasa na zile content ambazo wafanya na watoto wa kike, labda mtoto wako wa kike huwa hasikii wivu ama ako tu sawa, amekubali ni kazi?
Tuko kazi.
Mhm.
Tuko kazi. Yaani at the end of the day ni historia, sorry. At the end of the day ni historia ya pesa.
Ndio.
Ni kweli.
So nisipofanya content hata kula. Na
Ndio.
Hatakula.
ataniacha tu bado juu sitakuwa na pesa sasa ama.
Atakuacha. Atakuacha.
Yeah, true.
So ni tu decision aliamua nikasema anyway, kama utaweza kuseparate job na mimi venye niko kibinafsi ni itakuwa ngumu sana.
Ni kweli.
Lakini tunaelewa, so kuwa na warembo wengi hivi.